Si ndio?
Sasa we talk music, eh? Nimemiss Grayson. We talk music.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Nitampigia. We all know that kuna collab inakuja kati ya Phina na Willy Paul all the way kutokea Kenya, au vibana, eh?
Kenya. Bwana Poze.
Na we na tunajua vile ambavyo Pozze amekuwa maarufu kutokana na kile ambacho amekuwa akizungumza juu ya wasanii kutokea 255, na maanisha hapa Bongo. Shanaelewa, eh? Sasa mara baada ya Phina kutangaza ujio wa hiyo kolabo yake na Willy Paul, mashabiki kutokea huku Bongo mbona kama Phina mieyusho fulani hivi. Huyu vipi? Willy Paul mwenyewe amekuwa akituzungumzia vibaya mara kibao. Anatuchamba mara nyingi. Sasa imekuwaje kafanya naye kolabo? Hatuitaki, hatuitaki, zimekuwa hivi. Najua mtakuwa mshaona vijana wangu.
Si ndio? Nimeona hata Phina mwenyewe amepost anaomba msamaha.
Yeah, za kutosha.
Sisi tunaelewana. Yeye mwenyewe pia kaomba.
Kwamba jamani, haya yanazungumzika.
Acha tuzungumzie muziki wetu.
Let's take this to the next level.
Sasa ule msamaha tu hautoshi kwa sababu ibidi tujue hiyo kolabo yake kafanya na lini, kwa sababu masuala huyu Willy Paul kuzungumzia wabongo vibaya ni hivi siku za hivi karibuni.
Si ndio?
Recently.
Sasa hiyo kolabo kaifanya lini? Kwanza tuambie, afu tutaangalia msamaha wake tuuchuje, tumsamee au vipi?
Si ndio? Haya, Phina huyu hapa. Phina Poze.
Kwanza kabisa hii project tumefanya na tangu last year, yani tangu mwaka jana kabla hata masekeseke yote hayajatokea. Kwa hiyo project ilikuwepo ndani kabla kabisa. Na nakumbuka wakati tunapanga mipango ya kuitoa, haya masekeseke yakatokea, nikamwambia Willy, hebu tulia kwanza kidogo, haya mambo yatulie, alafu ndo tutoe project. Lakini hii project imefanywa kabla ya haya mambo yote kutokea. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Kumbe imefanyika before each and everything.
Before each and everything.
Lakini kumbe sasa imekuja kudondokea kwenye mchongo ambao bado ni wa moto, watu bado wana machungu au vipi?
Na kumbe nitaka kutoka, lakini akamwambia Pozze, sikiliza, tusubiri kwanza kwa sababu tayari ushaharibu hali ya hewa. Phina, ushaziona hizo comment za washikaji ambao wao ndo mashabiki zako, ndo ambao wanakuongezea subscribers, viewership, listening na stuff kama hizo hapo. Sasa tutaendelea kuitoa ngoma ama tutasubiri kidogo? Maana comment ambazo hatutaki ngoma ni nyingi, au tuachane nayo kabisa?
Au tuachane nayo kabisa.
Just tell us.
Yani naelewa kitu ambacho kinawatia wazimu mashabiki zangu, lakini in the end mimi siwezi kuacha kutoa kazi kwa sababu mashabiki zangu wamenuna, kwa sababu najua katika hao mashabiki kuna watu ambao wana support 100% na kuna wengine wako emotional about this. Kwa hiyo na bahati mbaya sana tuna mambo ya utimu na mambo kama hayo, unajua. Obviously they are frustrated kwa sababu mashabiki zangu pia wanaweza sio mashabiki zangu tu 100%, pia wanaweza kuwa mashabiki wa wasanii wengine pia ambao walikuwa involved kwenye yale masekeseke. You understand? So I understand. I want to tell them kwamba I understand their frustrations, lakini in the end niwaambie tu kwamba let's not lose focus on what's important, ambacho ni muziki. Mimi naangalia sana muziki. Kama wakijudge kwa sababu muziki labda tuloleta ni mbaya au ni aje, hapo mimi nitawaelewa, lakini watanisamehe tu. I will always choose music kwa sababu in the end hata wao wamenisupport mimi kupitia na kunijua mimi kupitia muziki. Kwa hiyo hivi vitu vingine kunivuta nichague Tanzania au Kenya, Tanzania au Kenya, hivi vyote vinatokeaga tu kwa sababu ya unajua Kenya na Tanzania ni kama mtu na ni siblings, yani ni mtu na ndugu yake ambao wanafuatana siku zote, lazima kuzinguana kupo tu. Yeah, so mimi nisingependa kuwa torn kwenye hiyo situation. I am a Tanzanian but Kenya is also my second home, na mashabiki zangu pia Kenya wapo. Siwezi nikasema ni wanyime muziki mzuri kwa sababu ya utimu, siwezi kufanya hilo swala. Kwa hiyo wale watakaochukia, mimi nawapenda, wakiacha kunisupport watasupport kazi zangu zingine, si mbaya.
Ex na ndazi bado unachagua nini?
Mimi kwani nishai kukwambia na ndo mara ya kwanza unaniuliza.
Swali langu ndo for the first time.
Ex na ndazi, ngoja nimtafakari ex wangu.
Mike unao kwanza?
Ndo naanza kufikiria hapo kwanza wapo. Mimi sina ex unajua.
Hauna. Ikitokea sasa ex na ndazi unachagua nini?
Kwa jinsi tunavyoishi vizuri.
Au achane nao yani wewe.
Kwa jinsi tunavyoishi vizuri sasa hivi na mwenzangu ambaye maybe ndo ex mtarajiwa, nitamchagua yeye kwa sababu ni very kind person. Yeah, nitamchagua ex.
Hauna ex?
Sina.
Bado mnaendeleaga wote?
Hajawahi ku move on.
Wako wangapi?
Wakina nani? Ndio huyo mmoja tu.
Kwa hiyo toka umezaliwa una miaka mingapi mwenzetu?
Ya nini sasa nitakwambia off air.
Kwa miaka yote hiyo toka umezaliwa ni huyo huyo tu.
Sina ex mimi.
Ndo huyo huyo.
From the scratch.
From the
Ndo huyo huyo.
Oya, kumiliki maex naonaga sijui ni nini. Yani mi kwanza kuwaita, of course sio kwamba ndo huyo mmoja. Let me clear the air. Wapo ambao tulisindikizana kwenye maisha, tulisaidizana kwenye moja na mbili na nini, tukaoneana huruma wapo.
Mkaoneana huruma.
Ila sipendeki kuwatem kama maex. Yani naonaga sijui ex ni nini.
Hapo ukimpoteza kuna namna unaweza ukajifunza na namna unaweza usijutie, si ndivyo? Kwa maana hiyo.
Yeah.
Sasa tukizungumzia Lulu Diva, yeye bwana alipata changamoto siku kama 4 hivi zimepita za kupoteza, kuibiwa simu yake aina ya iPhone, au sio 16, yeah.
Kama nataka kusema ni ex wake ndo kamuibia kwa sababu alichagua andazi.
Mimi sijasema hivyo. Nazungumzia kuna vitu ambavyo vikitokea unaweza ukakumbuka, afu vingine vikitokea unaweza usikumbuke. Lakini yeye kupoteza simu imekuwa ni issue kubwa sana kwake, kwa sababu tukizungumzia simu kuna watu na ofisi zao, michongo na kila kitu.
Hatari, alichanganyikiwa.
Pande za Magomeni pale. Tumemcheck kupitia off air tuambie, kwa sababu tulisikia tu story za kwamba ilikuwaje, mazingira yalikuwa kama hayaeleweki fulani ilivyopotea potea.
Oh yeah.
So anatuchana hapa kupitia off air tuambie ni mazingira gani na mpaka sasa hivi ameshaipata hiyo simu yake au vipi?
Of course na simu mara ya kwanza nasikia walivyoifanyaje, walivyoitrack ilionekana iko Temeke.
Ni track ile. Temeke.
Wao ni wa Temeke.
Kiumeni kule.
Sexy Diva huyu hapa shikaji zangu. Bila shaka akisikika Lulu Diva ndo tunaenda kulianza sala pili la Planet Bongo. Make sure sauti ya redio yako inakuwa juu sana. Pale Master DJ Sama TZ yupo kwa ajili yako. Maji yameloa. Sexy Diva Divana, talk to us nice.
Aha, sasa mimi nilikuwa nafanya appearance pale kwenye Toba ambapo siku ilikuwa kuna pambano, nilikuwepo kama appearance. Kwa hiyo nilienda mimi na rafiki yangu anaitwa Chidi Mapenzi na mdogo wangu anaitwa Halima na bodyguard wetu. Huyo bodyguard nilikuwa ni siku yake ya kwanza kunisimamia mimi kufanya kazi, ndio siku ya kwanza kufanya naye kazi na ndio siku ya kwanza mimi kumjua. Kwa hiyo alipokuja tukaingia wote ukumbini pale tukakaa, lakini baada ya dakika kadhaa mimi nikasikia simu yangu nikaona kwamba imeisha chaji, umeona nimebaki na 4%. Nikamwambia bouncer, naomba usimame pale ulichaji simu yangu, chaji ifike hata 10% afu niletee. Bouncer akaenda akampa mtu ambaye hamjui bila hata kumwangalia. Yani alikuwa nilikuwa nimempatia yeye, hakumwangalia mtu ambaye amempa usoni. Kwa hiyo baada ya muda nilikuwa naulizia simu yangu yeye haelewi iko wapi. Namwambia umempa nani? Anasema mara nimempa mtu ambaye alivaa shati, mara nimempa mtu alivaa kanzu. Kwa hiyo hakukuwa na info ambazo zinaeleweka. Kwa baada ya muda kaangalia kuitrace pale, kuiangalia, tukaona kwamba simu inaelekea Temeke. Basi sisi ndo tukafanya jitihada za kutoka pale kwenda kuripoti polisi na kuelekea Temeke kuifuata. Lakini mpaka ilipofika saa 9 za usiku, saa ngapi, bado simu hatupata, na mpaka saa hizi tuko katika kuitafuta, na kwa yoyote ambaye ameipata au ana information yoyote ajaribu kutucheki, anicheki hata kwenye mitandao yangu.